Kilwa bado inazalisha machungwa ya kutosha sana wakati wa msimu wa machungwa. Kipindi hicho kabla niko mtoto nilikuwa nasikia machungwa ya Kipatimu, machungwa ya Kipatimu. So sweet, ni matamu mazuri, ni kama vile unakunywa Fanta au Mirinda safi kabisa. Lakini kadiri siku zinavyokwenda michungwa ile inazeeka. Ushauri wangu kwamba ni vema tukatumia wataalamu wetu, mabwana shamba, maafisa ugani, waweze kukaa kule na wakulima, watengeneze mbegu nzuri ambayo itakuwa replacement ya mbegu ambayo inachoka, kwa sababu haiwezekani tangu enzi ya kina Kingunge mpaka leo tunaendelea kusifia machungwa ya Kipatimu. Lazima atakuendelea kuchoka. Tuweke mbegu zile zile za asili nzuri, achana hizi hybrid za sasa hivi ambazo machungwa yake yanakuwa ya ajabu, zile zile, lakini tuziboreshe ili kusudi zitoe mazao na tija ya kutosha. Lakini tufanye tafiti mbalimbali. Kwa nini minazi yetu wakati mwingine mingi inakatika kule juu katika kikonyo chake, na inapoanza mnazi wa kwanza inakwenda mnazi wa pili, inakwenda mnazi wa tatu. Taarifa ambayo nimezipata ni kwamba kuna aina fulani ya inzi ambao ni wabaya sana, au mbu ambao wanakwenda kukaa katika kikonyo cha juu. Wakishafyonza yale maji wanatia sumu, mnazi unaanza kuisha taratibu, na inaambukizana mnazi kwa mnazi. Sasa ni vyema, ndio maana serikali imeanzisha taasisi za tafiti za mazao kama Naliendele, TARI Naliendele na taasisi zingine. Hapa kwenye ukanda wetu wa Pwani nimeona kama kuna kituo kule Mkuranga cha kufanya utafiti wa minazi au Bagamoyo, kitu kama hiki. Sasa wao ndio waje na solution ya nini cha kufanya, namna gani tunapambana, kwa sababu unapoua minazi unaua uti wa mgongo wa wakulima wanaotumia zao hili kama sehemu ya mapato yao. Fursa hizi ambazo tunazungumzia hapa za kilimo, fursa za ufugaji, fursa za madini, fursa za utalii, fursa za uvuvi zinaweza kutengeneza ajira na mapato makubwa ya taifa letu, na tukabadilisha hali ya maisha ya watu wetu, tukaongeza furaha, amani wa kuweza mtu kuishi na huduma za kijamii. Serikali hii inavyozidi kupata mapato yake ndio inavyozidi kuboresha huduma za kijamii au social services. Lakini mwisho kabisa, fursa tulikuwa nayo Kilwa ni swala la wajasiriamali. Wajasiriamali wa shughuli mbalimbali. Kama unavyojua, Kilwa yetu ina bandari, Kilwa ina kiwanja kidogo cha ndege, lakini Kilwa watu wanaweza kufika kwa njia ya barabara. Wajasiriamali watu wilaya yetu ya Kilwa wamejishikiza kwenye shughuli mbalimbali za kibiashara ili kusudi waweze kupata mapato ya kila siku. Kilwa ni njema, atakaye na aje.
Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako.
Taasisi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori TAWA ambayo ilianzishwa mwaka 2014 ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania. Ni taasisi yenye mamlaka ya kusimamia Na kuhifadhi wanyamapori na maeneo ya kihistoria kama vile Kilwa Kivinje, Songo Mnara, Sanje ya Kati na Kilwa Kisiwani, ambapo ni eneo la kihistoria na urithi wa dunia. Eneo hili linapatikana wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi.
Ni wengi hawajui kufika maeneo hayo, lakini ukifika kwa kweli utajionea mambo makubwa sana. Kwanza kabisa tuna ngome ya Mreno au gereza ambao ni jengo kubwa sana, limejengwa enzi hizo karne ya 15 na Wareno, na ni jengo ambalo liko mpaka sasa hivi, ambalo ni jengo limejengwa kwa madhumuni ya usalama, lakini pamoja na hivyo limejengwa kwa ajili ya kuhifadhia, kulikuwa kuna kuhifadhia wafungwa. Ni jengo kubwa sana, lipo mpaka sasa hivi lipo, ni sehemu ya kivutio kikubwa sana ambapo kila Mtanzania anatakiwa kuja kujionea. Sio hapo tu, tuna maeneo mengi sana. Tuna eneo ya msikiti mkubwa kabisa. Ni msikiti mkubwa kwa sababu ni msikiti ambao unaitwa ni msikiti wa Ijumaa. Kuna misikiti midogo midogo kwa sababu kwa Kilwa Kisiwani historia inasema pamejengwa zaidi ya misikiti 99. Lakini msikiti ambao ulikuwa ni mkubwa kabisa kwa coastal hii ya Afrika Mashariki nzima ni msikiti ambao ni mkubwa kabisa uko pale, ambao ulikuwa unachukua watu wengi. Pia ulikuwa unaswaliwa siku ya Ijumaa tu. Lakini kuna maeneo mengi pia ya kutembelea kwa Kilwa Kisiwani, ambapo tuna maeneo mengine ambao kuna Makutani. Makutani ambao ni palace kubwa ya Makutani, ambao ni walikuwa wanaishi machifu pamoja na wafalme pamoja na familia zao. Kwa nini Makutani? Ni Makutani kwa sababu ni jengo ambalo lilikuwa limejengwa limezungushiwa na uzio mkubwa, ndio kama ukuta, ndio maana ikaitwa Makutani. Sio hapo tu, kuna maeneo mbalimbali mengine ya kutembelea. Kuna maeneo ya makaburi ya masultani wakati na majamaa zao, wakati wanafariki walikuwa wanazikiwa pale. Maeneo yote hayo yako Kilwa Kisiwani. Ukitoka hapo Kilwa Kisiwani, sio hapo tu, kuna msikiti mwingine wa Malindi ambao ni msikiti ambao walikuwa wanasali Waarabu kutoka Malindi kipindi hicho cha wamekuja huku kwa ajili ya kufanya biashara, walikuwa wanasali hapo, ni msikiti wa Malindi. Lakini sio msikiti wa Malindi tu, kuna msikiti mwingine mdogo ambao ulikuwa unasaliwa na masultani jirani kabisa na Makutani kubwa. Hizo zote ni aina za utalii ambazo zinapatikana hapa Kilwa Kisiwani, ambao ni mji mkongwe kabisa. Ni mji ambao umejipatia umaarufu kutokana na biashara, lakini mji maarufu ambao ni wa kwanza kabisa kustaarabika, lakini ni mji mkubwa kabisa ambao umeweza kujitengenezea sarufi yake yenyewe. Mashariki mwa Kilwa Kisiwani kuna eneo moja linaitwa Usuni Kubwa. Ni jengo kubwa sana ambalo limedumu au limejengwa karne ya kumi na ngapi? Karne ya 13, 14 kama sijakosea. Ni jengo kubwa sana ambalo lilikuwa linasadikiwa lina nyumba, lina vyumba zaidi ya 100. Ni jengo ambalo au ni usuni au palace ambayo ina chumba cha mapokezi na swimming pool hapo, lakini kuna sehemu ambapo watu walikuwa wanakuja wanaorganize biashara zao, chumba cha kukutania kwa ajili ya kuongea biashara zao na sehemu nyingine nyingi. Lakini naamini Watanzania mkija mtajionea jinsi gani kulivyo na vivutio vingi kwa Kilwa Kisiwani. Sio kwa mambo kale tu ya magofu ambayo yapo na makaburi na misikiti ambayo iko Kilwa Kisiwani, ila kuna rasilimali nyingi, kuna uoto wa asili mkubwa ambao kuna zaidi ya hekta 20 za mikoko ziko pale. Ni mikoko ni miti ambayo inakaa kwenye bahari, ni miti ambayo kwanza ukiangalia kwenye yale majengo, roof nyingi au zile dari nyingi wametumia kujengea mikoko wakiwa wanachanganya na mchanga mwekundu, matumbawe pamoja na hizo nguzo walikuwa wanatumia kujengea dari. Kwa hiyo ni miti ambayo ni imara na ni miti ambayo ilikuwa inatumika enzi za zamani kujengea. Mpaka sasa hivi watu wanastiri wanajengea, lakini kwa sababu ya uhifadhi hakuna mtu anaruhusiwa tena kukata. Kwenye zana yetu ya utalii tunakuambia, au slogan yetu ya utalii tunakuambia, chukua picha tuachie unyayo wako wa miguu, ikiwa ina maana Ukija hapa hauruhusiwi kuchukua kitu chochote, huruhusiwi kuchukua kitu chochote. Unachotakiwa uchukue wewe ni picha yako, na kesho tuachie alama ya mguu wako tujue kwamba kuna mgeni alikuja. Kwa hiyo tuna activities za hivyo ambazo ni kupiga picha pamoja na kufanya filming. Pamoja na hivyo tuna mambo ya kuogelea ambao ni swimming. Ni shughuli pia tunazofanya hapa, pamoja na mambo mengi kabisa ambayo naamini ukija Mtanzania wa rika zote, kwa sababu una uwezo kuja Mtanzania wa rika zote na ukafanya bila kujali umri, bila kujali utoto, kwa sababu sio milima, ni sehemu ambayo ni tambarare kabisa. Unaweza kuja na ukafanya utalii na ukafurahia safari yako. Lakini pamoja na hivyo, sisi wa Tanzania tunatakiwa pia tuje kwa ajili ya kujionea utajiri wa Tanzania, kama jinsi rais wetu wa Tanzania anavyosema kwamba Tanzania ni tajiri. Kwa kweli watu wanatakiwa waje wajionee utajiri na rasilimali zetu ambazo Tanzania kwa kweli tumeweza kubarikiwa sana.
Usikose kuangalia kipindi kijacho cha Historia Yetu kuhusu Kilwa Kisiwani.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.